Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia neema hii ya kukutana katika moja ya nyumba zake, tukijaribu kukumbushana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhimiza na kutubashiria watu ambao watakutana katika moja ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah na kujaribu kuangalia mafundisho yake na kukumbushana. Basi kuna bishara kubwa sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitoa kwa watu hao, akisema kwamba malaika wanaofunika watu hao kwa mbawa zao. Kwa hiyo tunatarajia na sisi hapa insha Allah malaika wametufunika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie yale mazuri tunayofanya na atusamehe yale makosa tunayomkosea. Sheikh Suleimani ametoa utangulizi mrefu, hakuna haja ya kuendelea na utangulizi huo. Nafikiri imetosheleza, isipokuwa tu mimi nizungumzie hii mada ambayo yeye anasema mmeichagua, mimi lakini kachagua yeye Sheikh Suleiman. Mimi nilipendekeza mada mbili kati ya zaka au wakfu. Sheikh Suleimani akachagua wakfu, mimi nikakubali kuja kuzungumzia wakfu. Kwa nini nilipendekeza mada mbili hizi, wakfu au zaka? Katika ibada ambazo zimeanza kupotea katika jamii yetu ya Kiislamu hasa ya Afrika Mashariki ni ibada ya wakfu na ibada ya zaka. Hizi ni ibada ambazo kwa sasa zimekosa bahati, tuseme hivyo, kwa Waislamu wa Afrika Mashariki, na hata wale ambao wanajaribu kuzifanya hawazifanyi katika utaratibu ulioelezwa katika sheria. Kuna makosa mengi sana katika zaka, kuna makosa mengi sana katika wakfu. Kwa kupata fursa hii, mimi nikaona nizungumze moja ya mada hizi mbili. Allah akatuchagulia mada ya wakfu kupitia kwa Sheikh Suleiman. Ndugu zangu, wakfu ni mada ndefu sana ukiiangalia kifiqhi, na ni mada ambayo inakuwa kila ulimwengu unavyopiga hatua za kimaendeleo na mada ya wakfu inatanuka. Sasa hivi kuna wakfu katika ulimwengu huu wetu wa leo ambazo huko nyuma kwa maswahaba na kwa waja wema waliotangulia walikuwa hawazijui, lakini wanawachuoni wetu wa sasa hivi wameangalia misingi ya Uislamu wakaona kuna vitu vinaingia katika wakfu na vinafaa kuwa wakfu, kwa sababu wakfu asili yake ni sadaka. Sasa kama ni sadaka, mlango wa sadaka ni mpana sana na unakubali ubunifu katika katika kuleta zile aina za sadaka tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya jamii inayohusika. Sasa mimi kwa leo sitotanuka sana katika kuizungumzia wakfu, bali nitajaribu kuzungumza baadhi ya sheria za wakfu katika fiqhi ya Kiislamu, ambapo mimi binafsi nimehisi au nimeona baadhi ya makosa ambayo yanafanyika mpaka wakati mwingine inapelekea hata zile wakfu chache zilizotolewa na Waislamu kuharibiwa na kupotea, zikavamiwa na maharamia wakazila wakaziuza. Lakini ukiangalia kwa nini mpaka hawa watu wamepata fursa ya kuzihujumu hizi wakfu zilizopo, ni makosa yaliyofanywa ima na walioweka wakfu au waliopewa jukumu la kuzisimamia wakfu au wale wanufaika wa wakfu. Kwa hiyo nitaeleza baadhi ya sheria ili Muislamu anayetaka kuweka wakfu ajue anaweka wakfu vipi. Wakfu ni nini katika sheria? Kama kawaida masala haya ya kisheria yanapozungumzwa, hasa katika kuangalia maana ya misamiati hii, wanaanza nayo kwenye lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya kisheria. Lakini mimi sitotaka kuanza huko kwa sababu ya muda. Tuingie moja kwa moja. Wanawazuoni wanapoizungumzia wakfu wanasema wakfu ni nini? Wanawazuoni wa Kiislamu katika madhehebu manne ambayo ndiyo maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu, madhehebu ya Abu Hanifa, madhehebu ya Imam Malik na madhehebu ya Shafi'i na madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal. Katika wanawazuoni ndani ya madhehebu haya ambayo kwa kiasi kikubwa madhehebu haya ndiyo yanawakilisha Ahlu Sunna wal Jamaa, wamekhtalifiana mawazo katika kuielezea wakfu ni nini, na ikhtilafu yao hii inaleta maana kubwa sana ndani ya wakfu au ndani ya kuielezea na kuifahamu wakfu. Kwa mfano, ukimchukulia Abu Hanifa anapoizungumzia wakfu, kipengele cha kwanza wanakubaliana wote kwamba wakfu ni kuizuia mali, kuitoa kwenye matumizi binafsi na kuipeleka kwenye matumizi ya kheri. Kuizuia maana yake wanasema ni kuitoa kwenye matumizi binafsi, ndio wanaita habsu au habsul mali wa tasbilul manfaa, kuitoa mali kwenye matumizi binafsi na kuyapeleka manufaa ya mali hiyo kwenye njia za kheri. Maana yake kwamba Muislamu ana mali, anaitoa ile mali kwenye matumizi yake yeye binafsi, anasema mali hii sasa, manufaa ya mali hii, kama ni nyumba, kama ni shamba, kama ni gari, kama ni nini, manufaa ya mali hii mimi nayatoa yaende kwa maskini au yaende kwa mayatima au yaende kwenye msikiti fulani ama yaende kwenye madrasa fulani ama yaende kwenye taasisi fulani. Umetoa mali, umeizuia kwenye matumizi yako binafsi, manufaa yake ukayaelekeza kwenye ustawi wa jamii katika njia za kheri. Hii ndiyo wakfu kwa maana fupi. Lakini sasa kipengele hiki wanakubaliana wote, lakini Abu Hanifa yeye anasema kwamba kwa sababu huu nao ni muamala katika sheria, muamala huu wa wakfu mtu anapoufanya, Abu Hanifa anasema kwamba sio lazim. Neno lazim, neno la kisheria, maana yake ni kwamba Sio kwa maana alivyosema tu ni wakfu basi ishabadilika kuwa ni wakfu moja kwa moja, haibadiliki. Yeye Abu Hanifa anasema inaweza ikabadilika, kwa maana kwamba mtu anaweza akatoa wakfu leo akakaa baada ya miaka miwili akasema, jamani, basi nimestopisha wakfu, kwa hiyo mali nairudisha kwangu kwenye umiliki wangu, naitumia mwenyewe. Huu ni mtazamo wa Abu Hanifa. Lakini mtazamo huu Abu Hanifa amepingwa na wanafunzi wake Imam Abu Yusuf na Muhammad Shaibani, kama sikosei majina yao hayo, wanafunzi wake wakubwa Abu Hanifa ambao wanajulikana katika ulimwengu wa fiqhi kwamba ni sahiba Abu Hanifa au sahiba Abi Hanifa, ni marafiki au ni wenzake Abu Hanifa. Yani hata ile jina la wanafunzi limeondolewa, anaitwa wenzake, kwa sababu na wao pia walifikia level kubwa ya kielimu. Na baadhi ya maimamu, kwa mfano Imam Shafi'i amesoma kwa hawa wanafunzi wa Abu Hanifa. Hawa wanafunzi hawa wamepingana na imamu wao katika maana hii. Wao wanakubaliana naye katika kipengele cha kwanza kwamba wakfu ni kuitoa mali kwenye matumizi ya mtu binafsi na kuipeleka kwenye njia za kheri, lakini wao wanasema mali hii ikishaitoa imelazim, kule kutoa kwake kumelazimika, haiwezi tena kurudi kwenye umiliki wake tena yule mtu. Maneno haya vile vile kayasema Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Pia Imam Shafi'i mtazamo wake ni kwamba mali ukishaitoa wakfu haiwezi tena kurudi tena kwako, hii inabaki inaingia katika umiliki, inarudi kwenye umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu tuseme inaingia kwa sababu tokea hapo mali zote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umiliki wetu sisi ni wa sehemu tu, wa juzu. Tumepewa, tumekasimiwa mamlaka na Allah subhanahu wa ta'ala katika hizi mali. Kwa hiyo unapoitoa wakfu, maana yake unairudisha kwa mwenyewe, kwamba Allah, hii mali nairudisha kwako wewe. Unatarajia nini? Unatarajia tu kupata thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na unatarajia manufaa ya mali hii yafike kwa binadamu wenzako kupitia milango ya kheri mbalimbali iliyopo na ule ambao wewe umeuchagua. Kwa hiyo Imam Shafi'i na wanafunzi wa Abu Hanifa hawa wanasema mali ya wakfu, yani mali ukitoa wakfu ishatoka kwenye umiliki wako, haiwezi kurudi tena. Ambapo Imam Ahmad bin Hanbal na yeye pia anakubaliana na wenzake katika hili na hawa kina Imam Shafi'i, lakini yeye amekwenda tofauti kidogo. Yeye anasema umiliki wa mali ya wakfu unagawanyika sehemu mbili. Kuna wakfu zile ambazo ni wakfu ghairu muayyan, mtu anatoa wakfu kwa kundi la watu wasiojulikana, yani wanajulikana kwa sifa, sio watu maalum. Kwa sababu wakfu mtu anaweza akatoa kwa watu maalum akawataja na majina kabisa kwamba nyumba hii ni wakfu kwa ajili ya fulani na fulani na fulani na fulani. Hii ni sehemu ya kwanza. Alafu kuna ile wakfu kwa ajili ya kundi la watu ambao wanajulikana kwa sifa yao tu. Halafu kuna wakfu ambazo hizi ni kwa ajili ya jamii kwa ujumla, kama vile msikiti, madrasa, maji, visima hivi. Imam Ahmad bin Hanbal yeye anasema umiliki wa mali za wakfu utategemeana na wakfu hiyo ni wakfu ya aina gani, imetolewa kwa nani. Anasema kama imetolewa kwa mtu binafsi, kwa mtu maalum aliyetajwa kwa jina, basi umiliki wa mali hiyo ya wakfu utahama kwenda kwa huyo mtu maalum. Kwa maana wale waliotajwa kunufaika na wakfu ndio watakaokuwa wamiliki wa wakfu hiyo. Lakini wakfu ikiwa imepelekwa kwenye kundi maalum linajulikana tu kwa sifa, sio watu maalum, ni kundi tu linajulikana kwa sifa, hii haiwezi kumilikiwa na hilo kundi kwa sababu sio mtu maalum. Ukisema hii nyumba kwa ajili ya mayatima, hatuwezi kutafuta mayatima wangapi tukawamilikisha ile nyumba. Hapana, hii itawahusu mayatima wote, kila ambaye Ataingia kwenye system hiyo, atanufaika yoyote yule, bora awe ni yatima. Kwa hiyo sio watu maalum, hii itabaki katika umiliki wa Allah. Mali ya namna hii itabaki katika umiliki wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na misikiti, madrasa na vinginevyo ambavyo havikutolewa kwa watu maalum. Hii tofauti ambayo imetokea kwa maimamu inatupa jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tulijadili, kwamba wakfu bila tusiangalie nani anaimiliki. Wakfu ikitolewa iandikishwe wakfu kwa jina la nani. Ukiangalia hii tofauti ya wanawachuoni unaweza ukapata jibu la kwamba mali ya wakfu inatakiwa kuandikishwa kwa jina la nani. Kwa kawaida katika miji yetu, hili ni moja katika matatizo tuliyokuwa nayo. Mtu anatoa wakfu, wakati mwingine hata hasemi wakfu hii ni kwa ajili ya nini, hainishi wale walengwa wa wakfu. Kama tulivyosema, wakfu ina watu wanne. Wakfu kuna watu wanne wanahusika ndani ya mali ya wakfu: mtoaji wakfu, mnufaika wa wakfu, msimamizi wa wakfu na kadhi. Hawa watu wanne wanahusika katika mali ya wakfu. Sasa mtoaji wa wakfu anapotoa, anaweza akatoa kwa kuainisha nani mnufaika, nani msimamizi, na haya mamlaka kapewa na sheria kwamba mtu anayetoa wakfu ana mamlaka kisheria kuainisha nani anufaike na wakfu yake, nani asimamie wakfu yake. Kwa hiyo hapa tayari tutakuwa tunawapata watu watatu, kwa maana mtoaji wa wakfu akitaja wanaonufaika tushapata mtu wa pili, akitaja nani ataisimamia tushapata mtu wa tatu. Mtu wa nne anaingia automatically, yeye hatajwi na mtu, anakuwa yupo tu, maadamu yeye ni kadhi tayari anaingia kwa ukadhi wake katika mali ya wakfu. Sio kuingia kwa maana ya kunufaika, lakini katika kuangalia maslahi ya ile wakfu. Ikitokea hawa waliohusika wanacheza, basi kadhi anakuwa na mamlaka ya kuingilia na kunyang'anya hawa watu ambao wanaichezea wakfu na kuweza kuisimamia. Nakumbuka kuna kisa kimoja kilielezwa. Kuna mtu mmoja pale Saudia ametoa wakfu mali nyingi sana, kiasi ambacho watu wanasema wakati ule akitoa ile wakfu yake, ilikuwa wakfu yake ina thamani ya dola bilioni 1.8. Dola bilioni 1.8. Mtu katoa wakfu. Hii wakfu ikaleta kidogo mtafaruku ndani ya familia, kwamba mzee atatoaje mali zote hizo wakfu na nini, sisi vipi? Mzee baada ya kutokea maneno haya, kwanza kilichotokea kwanza, alisimama mkuu wa mkoa wa Riyadh akaingilia kati hilo sakata, na akawa sasa wakfu ile yeye ndio mwenyekiti wa ile wakfu, akawa anaisimamia yeye ili kuondosha ule mzozo wa kifamilia. Na walipokaa familia na yule mzee, mzee akaamua kugawanya utajiri wake kwa watoto wake akiwa hai, akawagaia, zimetajwa mpaka pesa alizowapa, akawapa pesa nyingi sana, kila mmoja afanye anachoweza kufanya. Asema mimi nishagawa, kilichobaki ni wakfu, mali yake nyingine yote iliyobaki nje ya ile aliyoitoa kwa watoto wake, iliyobaki yote ni wakfu. Akaweka tu sharti, hii mali ya wakfu itanihudumia mimi pamoja na hao walengwa mpaka mimi nitakapokufa, basi itakuwa mimi fungu langu limeisha, wataendelea hao walengwa. Na wakfu ipo mpaka leo inaendelea, na serikali ya Saudia inahusika kuisimamia hiyo wakfu. Ndio tunasema nafasi ya kadhi.
Kwa maana kwamba kadhi akiona wakfu inachezewa, yeye ana mamlaka ya kuingilia kuhakikisha kwamba wakfu hii haichezewi, kitu ambacho sisi kwetu tumekikosa. Na katika kukikosa ni hili kosa ambalo tunataka kulizungumza hapa, namna ya kuziandikisha mali za wakfu. Kupitia hii ikhtilafu ya wanaochuoni, ambapo tumeona kwamba Abu Hanifa kauli yake imepingwa na wenzake wote, ni kauli marjuh, kauli haina nguvu, kwamba mtu anaweza kutoa wakfu kesho akabadilika akairudisha wakfu yake. Hii ni kauli ambayo haina nguvu, ambayo Abu Hanifa amepingwa na wenzake wote. Kwa hiyo wenzake wote wanakubali kwamba wakfu ikitoka hairudi tena kwa aliyetoa, lakini Imam Ahmad yeye ndiyo ameona kwamba inaweza ikaenda kwa wale waliopewa wakiwa ni watu maalum. Lakini Imam Shafi'i na wanafunzi wa Abu Hanifa na wanawachuoni wengine wanasema hapana, mali ya wakfu haimilikiwi na aliyetoa wala na mtu mwingine yoyote. Mali ya wakfu inabaki ni milki ya Allah, waliobaki ni wasimamizi na wanufaika basi. Kosa linalofanyika, mtu ana nyumba yake au ana shamba lake au ana nini, anatoa wakfu kwa taasisi ya Kiislamu, au iwe taasisi iwe ni msikiti ama iwe ni madrasa au iwe ni taasisi za kheri hizi. Nyumba ikishatolewa tu kwa hawa watu, kinachofanyika ni kwenda kubadilisha hati, kubadilisha jina la mtu aliyetoa wakfu kuwekwa jina la taasisi husika. Na hii taasisi pia haitajwi kwamba je, taasisi ni msimamizi au ni mnufaika. Hili ni kosa kubwa sana linalofanyika katika wakfu. Unatoa mali yako kwa msikiti wa Kichangani. Sema msikiti wa Kichangani ni mnufaika au ni msimamizi wa wakfu. Kama msikiti wa Kichangani ni mnufaika, sawa, msimamizi wake nani? Kama msikiti wa Kichangani ni msimamizi, mnufaika wa wakfu ni nani? Hawa wote wanatakiwa kuainishwa na mtoa wakfu. Asipoainisha yeye, kadhi anachukua nafasi ya kuainisha wanufaika na kuainisha msimamizi. Sasa hivi vitu vinapoandikishwa, vinapobadilishwa hati, vitu Shekhe Suleimani katoa nyumba yake kwa msikiti, sijui msikiti gani, msikiti, viongozi wa msikiti haraka wanachokifanya ni kukimbizana ardhi huko kwenda kubadilisha jina la Sheikh Suleimani, kulitoa na kuweka jina la taasisi yao. Hoja inayotolewa ni kuzuia mtafaruku huko mbele. Kwa sababu bwana Sheikh Suleimani akija akifa, hati hii na jina lake, wasije watoto wake wakaja wakatuvuruga. Ukiangalia ni hoja nzito, ni hoja nzito. Lakini sasa hii mali itakapobadilishwa ikawekwa jina la taasisi, itakuwa ina usalama gani? Mbona usalama nao vile vile hatuuoni? Kwa sababu ziko nyumba zilizotolewa wakfu kwa misikiti zikabadilishwa umiliki, zikaandikwa majina ya misikiti, alafu nyumba zimeuzwa. Ule usalama tulioutafuta mpaka tukamfuta mwenye wakfu tukaandika taasisi, mbona usalama ule haupo? Si jamani, mnanielewa? Hivi vitu ndivyo ambavyo tunatakiwa Waislamu tuvijadili, na itafutwe njia salama ya kuhakikisha kwamba wakfu zitakazotolewa zibaki. Leo sina uhakika wa 100% juu ya usahihi wa maneno haya, lakini kuna watu wanasema kwamba pale Madina kuna mahoteli ambayo ni wakfu ya Uthman bin Affan, sahaba wa Mtume, miaka hiyo elfu na ushei imepita, lakini mpaka leo wakfu zipo kwa sababu zilienda katika utaratibu mzuri, hakuna mtu aliyeweza kuzichezea. Lakini wakfu zilizotolewa miaka ya 60 tu hapa Dar es Salaam zimeshakwenda na maji.
Kuna matatizo kwenye familia za waliotoa wakfu, lakini pia kuna matatizo kwenye taasisi zinazokabidhiwa wakfu. Tunatafuta njia gani ya kurekebisha hii hali ili haya matatizo yasitokee? Tunashughulikia tatizo moja tu la kufuta umiliki wa aliyetoa wakfu, kubadilisha kupeleka kwenye taasisi iliyokabidhiwa wakfu, lakini hatuangalii matatizo yanayotokea kwenye taasisi, tunayazuiaje? Taasisi nyingi ni mali za watu. Mwenyekiti wa taasisi anaweza akafanya chochote kwenye mali ya taasisi. Nyumba zinauzwa, magari yanauzwa, vitu vina nini. Sasa hili ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe. Moja katika matatizo makubwa yanayotokea hapa tunapobadilisha umiliki wa mali ya wakfu kutoka kwa mwenye aliyetoa wakfu kwenda kwa mtu mwingine, tunamnyima au tunamnyang'anya mamlaka yule mtu mtoa wakfu, mamlaka aliyopewa na sheria. Mamlaka aliyopewa na sheria ni yapi? Mtu anayetoa wakfu, kama tulivyosema, jambo la kwanza yeye anaruhusiwa, jambo la kwanza tumesema anaruhusiwa yeye kuainisha hawa watu. Yeye ndiye mwenye nafasi ya kwanza aseme mali yangu hii iwanufaishe watu fulani, mali yangu hii iliyotoa wakfu isimamiwe na mtu fulani au isimamiwe na taasisi fulani. Haya mamlaka kapewa na sheria, lakini pia kapewa mamlaka atakapoona yule aliyetoa wakfu, atakapoona msimamizi wa wakfu hafanyi sawa sawa, amepewa mamlaka ya kumbadilisha na kumweka msimamizi mwingine. Nyumba inapotolewa wakfu, ikibadilishwa umiliki tu, hiyo nguvu ameshanyang'anywa yule bwana. Kwa hiyo hao waliopewa wakfu hata wafanyeje, yule bwana hana uwezo wa kufanya chochote. Tumemnyang'anya nguvu aliyopewa na sheria. Kwa hiyo hapo nguvu itakayobaki labda ni ya kadhi. Tunaye kadhi mwenye nguvu ya namna hiyo hapa kwetu? Tunaye kadhi ambaye anaweza kwenda msikitini akawaambia hizi nyumba za wakfu nyinyi mnazitumia vibaya, kuanzia leo nazisimamisha, nyinyi hamtozisimamia. Tunaye? Wakati nyumba zimeandikishwa msikiti fulani, kadhi gani tunaye mwenye mamlaka hayo? Kwa hiyo yule mwenye anayetoa wakfu tumemnyang'anya mamlaka yake aliyopewa na sheria. Kadhi hatuna mwenye mamlaka ya kuweza kuzilinda, ndio maana mali zinakwenda. Unasikia hii nyumba hii ya wakfu, baada ya siku mbili tatu unaambiwa nyumba hii kauziwa fulani, imebadilika, imekuwa kuna maduka, kuna hoteli, kuna nini. Hii pesa iliyouziwa nyumba hii, kwanza kwa nini imeuzwa? Kwa sababu hata masala ya kubadilisha wakfu yapo katika sheria, lakini yapo kwa vigezo. Tunaibadilisha wakfu hii kutoka hali hii kuipeleka hali hii kwa vigezo gani? Na ni kweli nyumba zote zilizouzwa ni kwamba watu walibadilisha wakfu zikapelekwa kwenye wakfu nyingine? Sasa haya ni mambo yanatakiwa Waislamu wayaangalie. Isiwe wewe unasema tu mimi nishatoa wakfu watajua wenyewe. Hapana, wewe una mamlaka kwenye mali yako, na ndio maana kauli ya Abu Hanifa kwa namna fulani inawapa watu nguvu sana wanaoiunga mkono katika mazingira haya, kwamba hata kama kisheria huyo mtu umiliki wa hii mali umeshatoka kwenye umiliki wake, lakini jina lake libaki kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka na masharti yake ndiyo yanayotakiwa kufanyiwa kazi. Yaani kwenye wakfu wanasema wanasheria, maneno au masharti ya aliyeweka wakfu ni lazima yafanyiwe kazi kama vile tunavyofanyia kazi maelezo ya kisheria. Labda masharti yake tu yawe yamekwenda kinyume na sheria ya Uislamu kwa 100%, lakini alivyosema aliyetoa wakfu ndio inatakiwa ifanyike hivyo hivyo. Haya ni mambo tunayapata katika hizi ikhtilafu za wanawachuoni tulizozieleza hapa, na ndio maana waambiwa kwamba ikhtilafu ya wanawachuoni siku zote tukiitumia vizuri inakuwa na manufaa makubwa sana kwetu. Aina za wakfu, ndugu zangu katika iman, wakfu imetajwa katika maelezo ya mwanzo ni kuitoa mali kwenye umiliki au kwenye matumizi ya mmiliki wake kuipeleka kwenye njia za kheri. Hizi njia za kheri, hizi njia za kheri ndio zinagawanyika, wanawachuoni wamezigawanya sehemu tatu. Kuna njia ya kheri kwa maana ya kheri ambazo zinaenea jamii, mambo ya misikiti, madrasa, library na vinginevyo, maji, kulea mayatima. Hii ni njia ya kwanza, hii inaitwa birri. Katika ile kheri hii inaitwa birri. Halafu kuna qaraba, fungu la pili. Aina ya wakfu nyingine ya pili ni wakfu ya kuwapa ndugu, wakfu ambayo watu sasa hivi wameisahau kabisa. Yaani mtu unaweza ukatoa mali yako wakfu kwa ajili ya ndugu zako, kwamba nyumba yangu hii ni wakfu kwa ajili ya wajukuu zangu. Kwa hiyo wajukuu zako wote watanufaika na ile nyumba, lakini hawaruhusiwi kuiuza, hairithiwi kwa sababu ushasema ni wakfu. Wewe wajukuu zako wataendelea tu, wataendelea, wajukuu zako wapo tu, kwa sababu wajukuu zako nao watakuwa na watoto wao, itaendelea mpaka siku ya mwisho. Na hizi wakfu ndizo zilizofanyika sana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa wengine walikusanya. Na ndio hiyo aina ya tatu. Aina ya tatu ni wakfu iliyokusanya kati ya birri na karaba, kati ya njia za kheri na ndugu. Unaweza ukasema bwana, nyumba yangu hii iwanufaishe mayatima pamoja na watoto wangu. Kwa hiyo watoto wako watakula na mayatima watakula. Kuna ile ambayo ni maalum kwa ajili tu ya upande wa kheri, kwa maana mayatima, maskini, misikiti, madrasa peke yake. Kuna ya ndugu tu, watoto wako, wajukuu zako, vitukuu vyako. Halafu kuna ambayo inachanganya upande huu na upande huu. Hizi ndio aina tatu za wakfu. Sasa hivi katika jamii zetu unaweza ukakuta ndani ya familia, familia kubwa sana, lakini wenye uwezo ni wachache sana. Watu wanaishi maisha ya dhiki sana katika familia, lakini ndani yake kuna watu wana uwezo mkubwa sana. Lakini watu hawa utakuta mtu anatoa wakfu kwa ajili ya watu wengine nje ya familia. Hii ni kutofahamu sheria vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kuhusu swala la sadaka, sema kwamba sadaka ikitolewa kwa ndugu ina malipo mara mbili, ina malipo ya sadaka, ina malipo ya kuunga udugu. Kwa hiyo wakfu ni aina moja katika aina za sadaka. Tofauti yake ni kwamba wakfu ni sadaka ya muda mrefu, ni sadaka endelevu. Kwa hiyo ni vile vile ukiitoa kwa ndugu, wakfu yako ukiiweka kwa ndugu zako, malipo yake yanakuwa mara mbili. Mtu asifikirie kwamba kutoa wakfu msikitini kuna thawabu nyingi sana kuliko kutoa wakfu kwa ajili ya wajukuu zake, bali kutoa wakfu kwa ajili ya wajukuu kuna thawabu nyingi kuliko kuleta msikitini, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukisikia hivi sasa, isiwe tena misikiti ipate tena wakfu tu balance. Yule ambaye anaona kwenye familia yake haja ni kubwa, watu wanaohitaji ni wengi, ni bora akaweka wakfu kwa ajili ya familia yake. Abu Talha kama sikosei, alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume aya lan tanalu albirra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Mwenyezi Mungu asema hamtopata pepo mpaka mtoe vile mnavyovipenda. Asema na mimi katika mali ninazozipenda, katika mali zangu zote, mali ninayoipenda ni hii bustani ya Bairuha.
Ambayo bustani ilikuwa karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema alikuwa akiingia kwenye bustani anakunywa maji, anakula matunda humo ndani. Abu Talha anamfuata Mtume amwambia, mimi hii mali nimeitoa sadaka, wakfu hiyo, sababu lan tanalu birra hata tunfiku mimma tuhibbun, na hii mimi ndio ninaipenda, mimi nimeitoa hiyo. Mtume akamwambia, itoe wakfu kwa ndugu zako. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ukimfuata shekhe, mwambie shekhe, mimi na nyumba yangu nataka kutoa wakfu, atakwambia ilete msikitini. Hawezi kukuelekeza kutoa kwa ndugu, kwa sababu ikija msikitini yeye ndio itamhusu. Mtume anamwambia Abu Talha, kwa ndugu zako. Na hawa walioelekezwa na Mtume kwa ndugu ni wengi. Hata Umar ibn Khattab alivyotoa wakfu ardhi yake aliyopata Khaibar, naye pia yeye lakini alichanganya, alitoa wakfu mchanganyiko. Ulikuwa sehemu moja inaenda kwa sehemu za kheri, kwa maskini na mafakiri, sio na mayatima, na sehemu nyingine inaenda kwa ndugu zake. Kwa hiyo wakfu za ndugu jamani, ni wakfu ambazo kwenye Uislamu zimejulikana tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi wakfu hizi tumezisahau. Kuna vijana ndani ya familia zetu wanashindwa kusoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu familia hazina uwezo. Lakini kuna mtu mmoja ana uwezo. Tukisema huyu mtu mmoja awasomeshe watu wote kwa uwezo wake itakuwa ni ngumu. Lakini huyu mtu lau atajenga nyumba alafu aitoe wakfu kwenye familia kwamba familia yangu yote wasomi wote wapite hapa, hii ihusike na ada za watoto wa familia hii, hii itakuwa ni wakfu moja ya ajabu sana ambayo umeweka katika maisha yako. Kwa maana kwamba utakuwa wewe umeweka nyumba wakfu, lakini utaacha elimu wakfu, kwa sababu watu watakaopita hapo, watakaosoma kwa wakfu yako hiyo ni watu wengi sana. Familia mpaka uambiwe kwamba familia fulani imeisha, itakuwa kivumbi tu. Kuna familia haziishi bwana. Sawa, familia inaweza ikapotea ikawa watu wamekwisha, lakini ni chache sana ambazo zinakwenda mpaka familia eti imeisha, ni ngumu sana. Labda huko kwa wazungu, lakini kwetu huko bado tunaoa tunazaa, shekhe, sio? Kwa hiyo wakfu ya ndugu jamani, wakfu ya ndugu irudi. Wakfu ya misikiti hii nini bado ipo, japokuwa imekwisha nguvu, imeharibiwa, lakini ipo. Hii ya ndugu ndio haipo. Mimi sijawahi kusikia kuna mtu katoa wakfu kwa ajili ya watoto wake au kwa ajili ya wajukuu zake au kwa ajili ya watoto wa dada zake. Unaainisha wewe kadiri unavyotaka, wewe unaitoa wakfu. Hukumu ya wakfu, ndugu zangu, hukumu ya wakfu ni sunna katika sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazifanya yeye mwenyewe na akawaelekeza na masahaba wake kuzifanya. Hadithi ziko nyingi, hadithi ya Umar ibn Khattab, hadithi ya Abu Talha, hadithi ya Uthman bin Affan. Uthman bin Affan wanasema watu walipofika Madina, maji ilikuwa ni shida Madina. Kuna Myahudi mmoja ndo ana kisima. Mtume akauliza masahaba wake, nani atanunua kisima hiki? Halafu ajalie fungu lake yeye ni sawa na fungu la Muislamu mwingine yoyote, kwa maana yeye asiwe na ziada katika kuchota maji. Uthman akasema mimi hapa Mtume nitakinunua. Uthman akakinunua kisima, kikawekwa, akakiweka wakfu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna watu wanao uwezo wa kuchimba visima, na kuna maeneo tunajua kabisa maeneo yana ukame wa maji, watu wanahangaika, lakini Muislamu anao uwezo yeye mwenyewe, uwezo wa kuchimba kisima anao, lakini anaanza kuwapigia marafiki zake huko nje, huko si Malaysia, si Saudia, bwana kuna watu wana shida ya kisima. Wewe hutaki wakfu? Na kwa kukosekana wakfu na zaka, ile ambazo tutaka mojawapo tuizungumze leo, kukosekana hivi vitu viwili kwenye maisha yetu sisi Waislamu wa Tanzania au Afrika Mashariki yote, yametufanya tumekuwa omba omba sana. Na Waislamu wakikosa wakfu, wakakosa zaka, lazima watakuwa omba omba. Mtaishi vipi? Mnahitaji misikiti.
Serikali haitoi ruzuku kwa kujenga misikiti. Mtafanyaje mjenge msikiti? Lazima muombe. Mnahitaji busati, mabusati yameharibika, lazima muombe. Mnahitaji spika msikitini, lazima muombe. Lakini kungekuwa na wakfu au zaka ingetoka, maana yake zile huduma za jamii, wale maskini, mafakiri, si wasafiri, wote kusingekuwa na watu wanakuja misikitini kila siku. Leo misikiti yetu imeweka siku maalum ya kuchangia wenzetu ambao hali zao ni duni. Hapa kuna siku ya kuchangia walemavu wa macho, si Mwenye Mkuu pale kuna siku yao ya kuchangia walemavu wa macho. Yote ni kwa sababu ya kukosekana wakfu, kwa sababu ya kukosekana zaka. Wakfu, mtu angeweka wakfu hii wakfu kwa ajili ya walemavu wa macho. Kila mwaka ikipangishwa nyumba ya pesa zote zinazopatikana wanagaiwa au wananunuliwa vitu ambavyo wanavihitaji katika maisha yao ya kila siku. Kusingekuwa na matatizo haya. Au zaka ingekuwa inatoka ikakaa kwenye akaunti maalum za zaka, hawa watu wangekuwa wanapewa pesa za kujikimu maisha yao yote, wala wasingekuwa na. Utakuta watu walemavu wa macho saa 4 usiku ndio wanatoka msikitini, wanahangaika kupanda magari huko. Kwa nini wanahangaika? Hakuna mtu anayewapelekea, lazima watoke wao waje msikitini. Na kwa sababu zaka hakuna, wakfu hakuna, nani anawapelekea? Lazima watoke. Haya ndiyo madhila tuliyokuwa nayo Waislamu kwa sababu ya kukosekana wakfu na zaka. Tunaambiwa kwamba katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna swahaba hata mmoja aliyekuwa na uwezo wa kuweka wakfu alafu hakuweka wakfu. Hakuna. Kila aliyekuwa na uwezo wa kuweka wakfu aliweka wakfu. Angalia namna gani wenzetu walivyoangalia mbali, ambavyo walikuwa wanaona umuhimu wa hivi vitu. Na si kwa maana kwamba maswahaba wote walikuwa matajiri. Na tutaona huko aina za wakfu tutashangaa, yani baada ya maswahaba kumekuja watu wameboresha wakfu hizi mpaka yani utashangaa. Hakuna katika historia ya dunia watu waliofanya vizuri katika wakfu kama Waislamu. Lakini sio Waislamu hawa sasa hivi. Na ukiangalia historia ya wakfu katika Uislamu kama tulivyosema, imeanza tokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaendelea kwa maswahaba wake na tabiina mpaka kufika katika zama zetu hivi, ndio imekuja kudhoofika. Kuna vitu katika, unaposoma tarehe ya Kiislamu, kuna vitu wanaviita nawadirul waqfi fil Islam, maajabu, mambo ya maajabu ya wakfu katika Uislamu. Yaani wakfu zilizowekwa mpaka ikawa ni maajabu katika dunia. Watu wengine walikuwa hawajui hivi ni vitu gani. Wanasema Ibn Batuta alipozunguka hii dunia alijionea vitu vingi sana vya maajabu, hasa katika upande wa wakfu. Ibn Batuta katika maeneo aliyopita, mbali ya zile wakfu za kawaida za kidini, zile misikiti, madrasa, sehemu za watu kujisomea, library hizo za kidini na elimu nyingine, lakini kuna vitu vya maajabu alivyoviona huyu bwana. Sema kuna mmoja katika masultani wa wakati huo alihakikisha kupitia wakfu, yani iliwekwa wakfu maalum kwa ajili ya vipofu na walemavu wengine wote. Kila kipofu lazima apate muongozaji wake, analipwa kupitia wakfu iliyowekwa kwa ajili ya walemavu wa macho. Na mlemavu mwingine yoyote anayehitaji usaidizi wa mtu wa pili lazima anawekewa mtu wa pili, analipwa na hiyo wakfu. Hizi ni wakfu zilikuwepo katika Uislamu. Kwa maana kwamba watu walishavuka habari ya misikiti, si madrasa, watu washavuka. Watu wanakwenda mbele. Watu wameona kwamba sasa kuna watu walemavu wa macho wanatembea. Huyu anatembeaje? Mwekeeni kijana wa kumsaidia, wa kumuongoza. Kijana ni ajira kabisa.
Sasa hivi ingekuwepo, tungekuwa na matatizo hapa ya ajira, serikali ingekuwa inapiga kelele, kwa sababu walemavu wote wa Tanzania hawa kuwe kila mlemavu mmoja ameajiriwa kijana kumsaidia yale mahitaji yake, maana yake tusingekuwa na shida ya ajira. Lakini haya tunayawezaje? Haya tunayaweza kupitia wakfu. Hakuna serikali inaweza kuja kufanya hivyo, lakini Waislamu wangekuwa na wakfu zao, hawa walemavu, ndugu zetu walemavu wanaokuja misikitini, hata kama tusingefikia level hiyo, basi tungeweza kufikia level fulani ya kuwafanya wasiwe wanahangaika. Katika vitu walivyoviona Ibn Battuta anasema kulikuwa na wakfu ya vyombo vya ndani vya kutumia majumbani, sahani, vibakuli. Kulikuwa na wakfu maalum, kazi yake hii wakfu hii ni kuwanunulia watu wasiokuwa na uwezo vyombo vya ndani. Leo hii kuna vijana wanaoa, wanapigwa mahari, anatakiwa kitanda, godoro, anatakiwa kabati la milango mitatu si minne. Kungekuwa na wakfu kama hizi, wangekuwa vijana wanaenda tu wanachukua wanapeleka mahari, watu wanaendelea. Lakini sisi hata za misikiti, za kuendesha misikiti hatujatosheleza, hatuwezi kwenda huko. Wanasema kuna binti mmoja alikuwa ni mfanyakazi wa sehemu, na ndipo alipoona Ibn Battuta hicho kisa, alipouliza ndo akaelezwa kwamba kuna wakfu ya namna hiyo. Hata yeye mwenyewe kwenye akili yake ilikuwa haipo. Binti kadondosha sahani, katumwa kadondosha sahani imevunjika. Binti analia, atarudi vipi nyumbani kwao? Watu wakamfuata, wakamwambia, wakamsaidia, wakakusanya vile vipande vipande, wakamkusanyia, wakampa, kwamba nenda navyo sehemu fulani, waonyeshe, waeleze kwamba umevunja hiki chombo. Binti yule akaenda, akaeleza, akaonyesha vile vipande vipande. Basi pale pale bana ilitolewa pesa, ikaenda ikanunuliwa sahani kama ile, akapewa yule binti, akapeleka nyumbani kwao ili asiende kupigwa. Uislamu unaangalia mpaka watumishi wa majumbani wangapi leo wanalipishwa vyombo wanavyovivunja majumbani, mishahara yao inakatwa kwa sababu anavunja vunja sana vyombo. Kungekuwa na wakfu hiyo, tungekuwa tumefika kwenye hiyo level. Maana yake angetoka tu na hilo bakuli alilivunja, akaenda kwenye wakfu akapewa bakuli la watu akarudisha. Hivi kweli jamii kama ya Kiislamu inafikia hatua ya kuishi maisha ya namna hii? Kuna atakayebaki kuwa dini nyingine hapa? Yaani tumefaulu kwenye wakfu mpaka tukafikia hiyo level kwamba binti huko nyumbani akivunja sahani anabeba tu vipande vipande vile anapeleka kwenye wakfu pale, anapewa sahani nyingine anarudisha nyumbani. Kungebaki mtu mwingine akawa kwenye dini nyingine? Au hao mabinti tu, tuchukulie hao mabinti tu, mabinti kweli wangebaki kukaa kwa Waislamu wakaondoka wakiwa bado wana dini zao? Kwa sababu kuna mabinti wanaishi na Waislamu miaka 5, 6, 7, anaondoka bado na dini yake ile ile. Wanasema katika mji wa Baghdad, katika maajabu ya wakfu, kulikuwa na hospitali enzi hizo, mwaka 600 na ngapi sijui, kulikuwa na hospitali kwa 100% inaendeshwa na wakfu. Kwa 100% hakuna mgonjwa anayetoa hata shilingi moja, sio ya dawa, sio ya kumwona daktari, wala sio ya chakula pale hospitali. Na hospitali wanasema ilikuwa na madaktari, wale madaktari wakubwa, wale maspecialisti zaidi ya 24 miaka hiyo, sio miaka hii yetu, huko nyuma. Hawa ni Waislamu waliofanya maajabu haya. Wanasema mtu akienda hospitali hii, mbali ya matibabu mazuri anayoyapata, anakula chakula ambacho hata nyumbani kwake hali, na anapewa nguo ambazo yeye kwa maisha yake aliyokuwa nayo hawezi kununua hizo nguo, anapewa kupitia wakfu ambayo inaendesha hospitali. Na siku akitoka hospitali ikapona, anapewa pesa ya kutoka nayo hospitali kwenda kuanzia maisha. Sio story hizi kwamba labda mtu amekaa ametunga.
Hii ni hali ilitokea kwa Waislamu, mpaka waandishi wanasema kuna watu walikuwa wanajifanya wanaumwa. Mtu haumwi akajifanya anaumwa ili aingie hospitali hapo apate hayo mambo, akitoka anatoka na mshiko. Hata sasa hivi nafikiri ingekuwa na wagonjwa wengi sana hiyo hospitali. Kulikuwa na wakfu ya kuwaandaa mabinti kwenda kwa waume zao maalum, wakfu maalum. Maana yake ni kwamba watu washavuka kwenye hizi wakfu za kawaida. Binti akiolewa, baba na mama hawahangaiki, wanapeleka tu taarifa kwa binti yetu, sisi kapata mume. Binti anaandaliwa hapo, kama ni dhahabu, kama ni nguo za harusi, kama ni vyombo, kama ni kila kitu, kupitia wakfu. Anaandaliwa binti, anapelekwa kwa mumewe. Haya yamefanyika ndani ya Uislamu kupitia wakfu. Cha kushangaza zaidi, sikunatokea magomvi ndani ya familia eh? Mtu akasema mimi zangu kwetu, mimi zangu kwetu, watu wakatengana kidogo siku mbili tatu, watu wanasuluhisha suluhisha huko, wazazi wanaitana. Kulikuwa na wakfu maalum kwa ajili ya wanawake wanaogombana na waume zao, sehemu maalum ambapo kuna wakfu imewekwa inawahudumia wanawake kipindi chote ambacho atakuwa yuko kwenye ugomvi na mumewe, kwa sababu akiona kama nyumbani akukalika, kaa anapigwa na kwenda nyumbani kwao hawezi, anatoka hapo anaenda kwenye ile nyumba ya wakfu pale. Akifika pale anakula, analala, akihitaji nguo anapewa. Huku juhudi za islahi zinaendelea mpaka wakipatana na mumewe, anatoka pale kwenye wakfu anarudi kwa mumewe. Sasa hivi watu wakigombana, mtu anarudi kwao. Fikirieni Waislamu tulifika wapi katika swala la wakfu. Leo kuna vyoo vya kulipia. Kwa Waislamu walikuwa na vyoo vya wakfu. Vyoo vina wafanyakazi, vina maji, vina kila kitu, vinaendeshwa na wakfu. Mtu anaenda anaoga, anakwenda kukidhi haja, anakidhi haja, halipi hata shilingi. Wakfu inaendesha vyoo hivi. Maana yake kama tumefikia mpaka kuwa na wakfu ya kuendesha vyoo, maana yake hakuna msikiti unaohitaji. Ndio maana yake. Haya maajabu ya wakfu katika Uislamu, hii ni mifano michache sana. Mfano wa mwisho wa kumalizia, kulikuwa kuna wakfu maalum kwa ajili ya kina mama kwenda kuwazima mapambo ya dhahabu kwa ajili ya kujipamba kwenda kwenye shughuli. Mtu kaeka wakfu, kanunua mabangili, macheni, nini, mapambo yote ya kina mama yako pale. Ambaye anakuwa ana shughuli na hana yeye hamiliki, anakwenda na azima, anavaa, anakwenda kwenye shughuli vizuri, akimaliza anarudisha dhahabu za watu, anaenda zake nyumbani kwake. Wakfu katika Uislamu umefikia katika hali hiyo. Maana yake ni kwamba Waislamu tuna historia nzuri sana katika swala la wakfu, japokuwa sasa hivi tumerudi nyuma sana. Na kurudi kwetu nyuma katika swala la wakfu ndilo limetusababishia matatizo tuliyokuwa nayo sasa hivi. Sasa hivi ukitembea tembea kwa Waislamu huko vijijini, kuna vijiji chungu nzima vinaomba misaada ya kujengewa misikiti, na wakati mwingine wala sio mbali, Dar es Salaam hii hii tu pembeni humu kuna maeneo watu hawana misikiti, watu wanahangaika kutafuta misaada ya kujengewa misikiti. Tungekuwa na wakfu kusingekuwa na matatizo haya. Sasa kuna mambo mengi ya kisheria nimeyagusagusa kwenye mazungumzo yangu, lakini naomba niyazungumze kwa mtiririko sasa kwa haraka haraka ili nimalize. Kwanza, kuna masharti yanayotakiwa yapatikane ili wakfu iwe sahihi atakayoiweka Muislamu. Sharti la kwanza, mweka wakfu anatakiwa awe ni Muislamu Anayeruhusiwa kuingia mikataba ya fedha, mikataba ya mali, kwa sababu katika Uislamu kuna watu hawaruhusiwi kuingia mikataba ya mali, mtoto mdogo, lakini kuna wale masafihi, watu waliozuiliwa na sheria kutumia mali kwa sababu ya kutojua namna ya kudili na mali. Kuna watu wengine watu wazima, lakini hana uwezo wa kudili na mali. Mtu anaweza kwenda Kariakoo, kitu cha kuuzwa kinauzwa 50,000, yeye akauziwa hata 500,000 na anaona kawaida tu. Au kitu cha kina thamani ya 500,000, yeye anaweza akakiuza kwa 20,000 tu na akaona ni kawaida. Watu wa namna hii kwenye Uislamu wakigundulika, wanazuiliwa kuingia mkataba wa aina yoyote ile wa kifedha. Kwa hiyo mtu wa namna hii hawezi kutoa wakfu. Lazima awe ni Muislamu ambaye ana akili timamu, baleghe na ana uwezo wa kudili na mambo ya mali. Huyu ndiye anayeruhusiwa kuweka wakfu. Baleghe, mwenye akili, ana uwezo wa kusimamia mali. Lakini pia sharti la pili la kawaida, awe ni mmiliki wa hiyo mali ya wakfu anayoitoa. Usichukue mali ya mtu ukaitoa wakfu. Lakini kile kinachowekwa wakfu kiwe ni kitu ambacho kina manufaa kwa watu, tena manufaa endelevu. Maanake kama sio manufaa endelevu itakuwa ni sadaka ya kawaida. Ili iwe wakfu lazima manufaa yawe ni endelevu. Na kinachotolewa wakfu kiainishwe, sharti jingine hilo. Mtu anaweza akawa na nyumba nyingi, mtu akawa na mashamba mengi, ana magari, akasema mimi shamba langu moja wakfu. Lipi? Lazima utuambie shamba langu fulani au nyumba yangu fulani hii nimeitoa wakfu. Na wakfu katika masharti katika Uislamu lazima uwekwe katika njia za kheri. Sio uweke wakfu kwa ajili ya kuhudumia wasanii wa Bongo Flava. Hapana. Au kuna watu wanaweka wakfu kwenye mambo ya ushirikina huko, kuhudumia mzimu. Mtu anaweka nyumba yake kabisa kwamba hii nyumba ndio itahudumia huu mzimu. Watu, pesa inayopatikana ya kuhudumia mzimu. Hiyo wakfu haikubaliki katika Uislamu. Masharti ya anayeweka wakfu yana nafasi gani katika wakfu? Wanasheria wanasema ni lazima au ni wajibu kuyafanyia kazi masharti ya aliyeweka wakfu, masharti hayo yakiwa yanakubalika kisheria, hayapingani na sheria. Sharti lolote aliloliweka mtu aliyeweka wakfu yake, sisi tunatakiwa tu tuangalie sharti hili halipingani na sheria. Kama halipingani na sheria, lazima lifanyike hilo sharti, na hakuna mtu akuweza kulibadilisha isipokuwa yeye mwenyewe au kadhi atakapoona kwamba sharti hilo pengine labda linazuia. Linawezekana likawa halikupingana na sheria, lakini likawa halina manufaa kwa jamii, linasababisha manufaa yasipatikane kikamilifu. Kadhi ndio anaweza kulibadilisha na wala si mtu mwingine. Umar bin Khattab alipotoa wakfu ile shamba lake kule Khaibar, alisema shamba hili lisiuzwe wala lisirithiwe wala sitokee mtu akalitoa bure. Lakini pia akasema si vibaya kwa mtu anayelisimamia kula kwenye hilo shamba kwa kheri, kula kwa wema, lakini pia kumlisha mtu mwingine wasiokuwa wale walioainishwa, rafiki yake au mgeni wake, lakini bila kuchukua hela.
Haya masharti aliyoweka Umar ibn Khattab kwenye wakfu yake, kwa maana yule msimamizi yeye anaruhusiwa kula, kapewa ruhusa ya kula. Na hili jambo katika Uislamu lipo maeneo mengi sana. Hata wasimamizi wa mali za mayatima wanaruhusiwa kula kwenye mali za mayatima kwa kheri, kwa wema, lakini kwa vigezo maalum. Sharti la kwanza, ili mtu ale kwenye mali ya kheri anayoisimamia, iwe ya mayatima au wakfu au nyingine, sharti la kwanza awe halipwi kwenye kusimamia hiyo. Kama katika kusimamia wakfu unalipwa, hakuna tena kula. Kama katika kusimamia mali ya yatima unalipwa, hakuna kugusa chochote. Pili, ili aweze kula, awe yeye mwenyewe hana uwezo binafsi, awe hana uwezo, awe yeye mwenyewe ni muhitaji, anasimamia mali ya wakfu alafu yeye mwenyewe anahitaji, huyo anaruhusiwa kula, kwa sababu tukisema asili ataiacha mali ya wakfu akatafute mambo mengine. Kwa hiyo anaruhusiwa kula. Kama ana uwezo wake haruhusiwi kula. Vile vile katika mtu anayesimamia mali za mayatima, kama una uwezo wa kwako wewe mwenyewe huruhusiwi kula. Msimamizi wa wakfu, nani anasimamisha au anaweka msimamizi wa wakfu? Kama tulivyosema, anayetoa wakfu ndiye anaye mwenye haki ya kuweka msimamizi wa wakfu. Na mtu anayeweka wakfu yake, moja katika vitu ambavyo baadhi ya Waislamu hawavijui na wanalazimika wakati mwingine kufanya mambo pengine hata hawakuyapanga, ni kuhisi kwamba ukitoa wakfu lazima uitoe, lazima mali uitoe, isibaki tena mkononi mwako. Kwa kipengele hiki cha msimamizi, aliyetoa wakfu ana khiari ya kumweka mtu kusimamia wakfu yake au kusimamia yeye mwenyewe. Ana uwezo wa kutoa nyumba yake akasema, mimi hii nyumba yangu ni wakfu kwa ajili ya msikiti wa Kichangani, lakini nitaisimamia mwenyewe. Hatutaki imamu wa Kichangani aanze kuhangaika na yeye asubiri atakacholetewa. Yeye ni mnufaika, msimamizi ni mwenyewe aliyeweka wakfu. Wewe unasubiri manufaa yatakuja. Kwa hiyo ukijiona unao uwezo wa kusimamia mali yako ya wakfu, simamia mwenyewe. Hii itaondosha matatizo mengi. Au mtu anaweza akaweka watoto wake. Umar bin Khattab alimweka Hafsa ndio kwa msimamizi wa wakfu yake. Kaeka mtoto wake. Hakuna tatizo, bora tu uone kwamba mtoto wangu huyu hatokuja kuharibu. Na akiharibu huyo mtoto, kadhi yupo, kadhi anaweza kuchukua nafasi. Lakini kuna watu wanahisi kwamba akitoa wakfu lazima aisalimishe hiyo mali, yeye isimguse tena. Hapana. Kama ambavyo una ruhusa ya kusimamisha msimamizi, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa msimamizi. Kwa hiyo kipengele cha kwanza cha msimamizi ni nani mwenye mamlaka ya kuweka msimamizi? Ni yule mtu anayeweka wakfu. Yeye asipoweka, kadhi ataweka msimamizi wa wakfu. Hata Imam Ali wanasema kwamba aliweka wakfu na akaweka mtoto wake Hasan kuwa asimamie, Hasan akifa asimamie Hussein. Kwa hiyo ameweka wakfu watoto wake ndio kawaweka wasimamizi. Umar alimweka binti yake Hafsa, na akifariki Hafsa iende kwa ndugu zake wengine, ndugu zake Hafsa. Hakumpa mtu. Kuna sehemu moja tuliwahi kuzungumza mambo haya ya wakfu, sheria hizi za wakfu. Kuna mzee mmoja akanifuata, Allah amrehemu, ameshakwenda mbele ya haki, akauliza hiki kipengele hiki cha kubadilisha, kuweka msimamizi na kumbadilisha. Watu wengi hiki kipengele watu hawakifahamu kwamba Wewe uliyeweka wakfu na mamlaka ya kumtoa uliyempa mamlaka kusimamia, kwamba kuanzia leo usisimamie tena wakfu yangu, naleta mtu mwingine wa kusimamia. Yule bwana aliposikia hayo maneno asubuhi alinifuata akaniambia, jana nimekusikia umesema maneno haya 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 maneno ndio hivyo hivyo. Nikamwambia ndio hivyo hivyo. Akaniambia sisi tuna wakfu yetu tumeitoa sehemu, lakini haifanyiwi vizuri. Kwa hiyo tuna uwezo kuwanyang'anya. Mna uwezo kuwanyang'anya. Akasema basi tunawanyang'anya ile tutaiendeleza, tutaipeleka sehemu nyingine. Kweli wakfu ile imetolewa katika sehemu iliyokuwa inasimamiwa na imeendelezwa, imekuwa sio kama vile ilivyokuwa zamani. Jenga jengo kubwa na inafanya mambo mengine ya kheri. Kwa sababu gani? Aliyetoa wakfu alijua kwamba kumbe bado yeye ana mamlaka, na hiki ndicho ambacho watu wengi hawakijui. Mtu akishatoa wakfu anajua yeye amemaliza, yeye hana mamlaka tena. Masharti ya msimamizi anatakiwa kuwaje? Msimamizi wa wakfu anatakiwa awe mtu wa namna gani? Masharti tu ya kawaida ya Kiislamu. Kwanza awe mwadilifu, uadilifu wa wazi, uadilifu wa wazi ule wa dhahiri unaodhihiri kwa kila Muislamu, kwa maana kwamba tunamwona ni Muislamu, anaswali, anatekeleza ibada zake kawaida, hafanyi madhambi makubwa kwa uwazi, watu wakamuona. Huyu ndio mwadilifu wa dhahiri. Mambo ya ndani haya sisi hatutakiwi kuya kwanza tunaanza kumchunguza mtu, utakaomweke mtu msimamizi wa wakfu unamvizia mpaka nyumbani kwake, anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi? Hiyo hujapewa jukumu hilo. Wewe ushamuona kwa Muislamu wa kawaida mwenzako, basi anafaa. Sharti la pili, awe anatosha, awe anatosha kusimamia wakfu. Kutosha hapa inakusudiwa elimu, kwa maana kwamba awe ana ujuzi wa kuisimamia wakfu hiyo anayopewa kuisimamia. Na nafikiri wakfu zinatofautiana katika kuzisimamia. Mtu anayetoa wakfu gereji na magari 50 sijui malori ya kusafirisha mizigo, alafu unakuja kumchukua Sheikh Suleiman akasimamia malori sasa hivi. Sheikh Suleiman anapewa vitu anavyoviweza. Mambo ya malori anatafuta mtu mwingine anayeweza, au mtu aenda kusimamia shamba. Shamba huko la eka 100 mtu analitoa, alafu anamtafuta mtu hajawahi kulima hata siku moja, anaenda kusimamia shamba. Si wahukumu watu, lakini sheria inasema utafute mtu anayetosha kusimamia hiyo wakfu. Anaweza Sheikh Suleiman anaweza akasimamia malori akiwa elimu hiyo anayo. Anaweza akawa shekhe lakini ana elimu hii. Kwa hiyo lazima ulijue hilo kwamba Sheikh Suleiman mimi ninavyomjua ana uwezo wa kusimamia yale. Wewe unayetoa wakfu, unayeleta msimamizi, lazima ujiridhishe kwamba huyu ana uwezo wa kusimamia wakfu. Lakini pia anatakiwa yale masharti ya Kiislamu ya kawaida, awe baleghe, mwenye akili timamu. Ile sharti la kusimamia mambo ya mali linarudi, awe ana uwezo wa kusimamia mali na awe Muislamu ikiwa wakfu hiyo ni ya Waislamu, sababu wasiokuwa Waislamu pia wanaweka wakfu, na wakiweka wakfu wao watasema, wanaweza kuweka wao wenyewe. Usiseme kwamba wakfu lazima isimamiwe na Muislamu. Kuna wakfu ambao sio za Waislamu. Lakini kwa mfano hata wakfu za ndugu, wakfu ya Muislamu lakini amewekea ndugu zake ambao sio Waislamu, kwamba nyumba yangu hii iwanufaishe ndugu zangu ambao sio Waislamu, watoto wao kusoma na nini, hiyo hata asiyekuwa Muislamu anaweza akaisimamia. Lakini ikiwa wakfu ni kwa ajili ya Waislamu na mambo ya Waislamu, isimamiwe na Muislamu. Kazi ya msimamizi. Msimamizi wa wakfu kazi yake ni nini? Msimamizi wa wakfu kazi yake ni kuilinda ile wakfu. Kazi ya kwanza, kuilinda wakfu iendelee kuwepo, kuifanyia ukarabati ikiwa inahitaji ukarabati, kusimamia mapato yanayopatikana kutokana na wakfu ile na kuyagawanya mapato hayo kwa wale wanaostahiki, wale wanufaika. Lakini pia kukiwa na mambo ya kisheria, mambo ya mahakama, mambo ya nini, yeye ndio anatakiwa kwenda kusimama. Isiyo ukiitwa mahakamani unaenda kumtafuta aliyeweka wakfu, lakini pesa unakusanya wewe unaenda kugawa. Na kumetokea mtu amekuja kudai, sio amewapeleka mahakamani, wewe msimamizi wa wakfu ndio unaenda kusimama mahakamani. Lakini pia kama wakfu inahitaji kuendelezwa, Basi vile vile pia msimamizi ndiye mwenye mamlaka au ndiye mwenye ruhusa ya kuiendeleza. Ikiwa wakfu inalazimika kubadilishwa matumizi au kubadilishwa wanufaika, kwa sababu labda kundi lililowekewa halipo tena na aliyeweka wakfu hayupo, msimamizi huyu pia anaweza kuainisha kundi jingine la kheri ambalo atapeleka yale mapato ya wakfu ili kheri ya mwenye wakfu iendelee kwenda. Isiwe wale watu wameisha, sasa imekuwa ya kwake, kwamba bwana sasa watu wenyewe waliowekewa wakfu hawapo, kwa hiyo sasa ni ya kwangu natumia mimi. Hapana, aliyepewa msimamizi wa wakfu hamiliki wakfu wala hanufaiki na wakfu zaidi tu ya kile anachokula kama kitu cha kumsaidia katika kusimamia hiyo wakfu. Haya ni mambo machache sana katika jambo hili la wakfu ambayo tumeona tuyazungumze leo. Kama nilivyosema mwanzo, wakfu imetanuka sana. Sasa hivi kuna wakfu mpaka za pesa. Mtu anaweza kuweka pesa, wanaita nini sijui, cash wakfu sijui. Unaweka pesa, pesa zile ima zinakopeshwa watu wanaenda kufanya shughuli zao wanarudisha, au pesa zile zinawekezwa, wanasaidiwa watu ambao hawana uwezo. Na kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yamebuniwa katika masala ya wakfu. Katika nchi kama za kwetu ambazo hazina wizara inayoshughulikia mambo ya Waislamu, kuna haja kubwa sana ya Waislamu kupatikana taasisi ya kusimamia wakfu za watu. Lakini jambo la kuangalia, zisije zikaja taasisi zikawa wamiliki wa wakfu. Taasisi ziwe wasimamizi wa wakfu na sio wamiliki wa wakfu. Kuna baadhi ya taasisi zinapewa wakfu hazijulikani hizo taasisi ni wasimamizi ama ni wanufaika. Hili jambo mimi nasisitiza jamani, lazima liwekwe wazi, na anayeweka wazi ni anayetoa wakfu, kwamba hii taasisi fulani unaikabidhi nyumba, waambie kabisa hii wakfu, wao ni wasimamizi au wanufaika. Kama ni wanufaika, maana yake kwamba taasisi itatumia mapato kwenye mapato ya wakfu hiyo kwenye shughuli zake za kitaasisi. Lakini kama ni wasimamizi, maana yake wewe utabidi uainishe wanufaika ili taasisi ile inasimamia kupeleka hayo mapato kwa wale wanufaika ambao wewe umewaainisha. Haya ndugu zangu, ni mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu katika swala hili la wakfu. Ni mambo ya kifiki ambayo yanasomwa kwenye madrasa, lakini mara chache sana kuzungumzwa kwa Waislamu hivi kawaida. Matokeo yake ni kwamba watu wengi hawajui hizi sheria ndogo ndogo za wakfu, kiasi ambacho kuna makosa mengi ya wakfu yanafanyika, na matokeo yake ni kupelekea wakfu za Waislamu kupotea, wakapatikana watu wachache manyang'au wakaziharibu wakfu za watu. Leo hii katika miji yetu yote, kila mji unaokwenda utaambiwa msikiti huu ulikuwa na nyumba 10, msikiti ule ulikuwa na nyumba 20, msikiti ule ulikuwa na nyumba 5, lakini hizo nyumba zote sasa hivi hazipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu misikiti ilikuwa inamiliki zile nyumba, na walipokuja viongozi waovu kwa kutumia umiliki ule wa msikiti, kwa sababu wamekuwa viongozi wa msikiti, wameuza nyumba za misikiti, nyumba za wakfu. Kwa hiyo ndugu zangu, anayetoa wakfu awe macho na wakfu yake, aone anaiingiza wapi na itafanya nini, nani anaisimamia, nani ananufaika, na awe ana uwezo wa kuendelea kuangalia mambo yanavyofanyika. Na ukiona vipi, simamia mwenyewe wakfu yako, wacha usia kwa watoto wako, nani atasimamia baada yako na baada yake na baada yake na mpaka mwisho wa kizazi chako. Wakija wakipotea, maadamu itakuwa imeshaandikishwa kwenye taasisi, kadhi atafanya cha kufanya, itaingia kwenye taasisi, taasisi itaendeleza mambo ya kheri. Mimi naomba ndugu zangu niishie hapa.
IQRA Online TV.